Habari zenu wapenzi wangu, subscribers wangu na kila mtu, natumai mko na jioni njema eh? Hapo mimi ndo huyo nilikuwa nimeona dadangu huko Mwagosi. Mwagosi apatikana huko Magongo, Magongo huko ndani ndani.
Prince.
Hapo tuko barabarani, ilikuwa twaingia wenyewe, twatembea pole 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 pole.
Lushan.
Matatu zimpanda bei, matatu sahii ni 30, yani distance toka chooni kwako mpaka bafuni walipia 30. Wanasema eti mafuta ya fuel imepanda. Sasa kwa hiyo ikabidi tukanyagie wenyewe, tukanyagie mdogo mdogo mpaka tufike. Wajua kitambo si ilikuwa twatembea, yani twatembea distance kilomita 100 tulikuwa tunatembea. Siku hizi watu wanajiona wepesi wepesi, distance kidogo tu hivi mtu yaona ah, siwezi tembea nini nini, adande mata. So my people, today I decided to walk. It said that walking, walking, walking makes you healthy. Anyway, kuna mtu alisema eti poverty ndio ilimfanya ajue kuwa kutembea distance ndefu ndefu ni kufanya exercise, lakini hivyo hivyo sisi tutatembea hivyo hivyo.
Mama. Bye. Bye.
Haya, mwanafunzi wa shule ndio alikuwa toka shuleni na yeye matunda ndo hizo kazi, naambia huku matunda, yaani hiyo watermelon kubwa ni 20, 20 bob kula hiyo watermelon yote. Muona matatu ndo hizo, matatu kalikali. Naambia huku Magongo kuna matatu kalikali.
Bueno.
Ukija Mombasa usisahau kufika Magongo, yaani usisahau kabisa.
Eh, uy, baba.
Utaenda Mwagosi, kwaitwa Mwagosi, yaani kwa shida Mwagosi kwa wezi. Huku ukija usibebe hata kipochi, yaani njoo wewe kama wewe, kama ni fea yako eka kwa viatu,
Titi. Dau. Kuku.
sawa. Hao ndio sisi hao ulikuwa twaenda polepole polepole twatembea, nikaona watu wanasema eti mimi na dadangu twafanana. Ukweli si ni mapacha, lakini mwajua kawaida ya mapacha pia.
Ndogo tembea. Mbe Prince bye.
Si ndio tukafika kwenye kabro.
Utaanguka.
Kabro lenyewe ndo hilo safi safi hatari. Nyumba lingine ndo hilo la malizwa kujengwa. Yaani wewe ukitaka nyumba Mwagosi Magongo, andika hapo comment section, wapata nyumba kwa urahisi sana. Ukija Mombasa kwaja sehemu za Magongo Magongo hivi, nyumba unayo kuanzia 2000.
Ameenda kupika.
Wewe,
Si ndo
Wewe Prince.
Prince.
hao, hata usisahau kuna za 1500. Usije ukawa una wasiwasi na wasiwasi wasiwasi wa nini.
Njoo hapa.
Tukawa twatembea taratibu taratibu wenyewe, yasemekana taratibu mwendo wa kobe mwafika salama, lakini we taratibu hamufiki, asikudanganye mtu, kawa hatufiki. Nakwambia huku
Bye.
Bye mama.
mahali ni mbali mbali hatari.
Bye.
Mkawa mwasalimiwa hai hai. Huku waja ukitembea lazima usalimie kila mtu. Nakwambia Mombasa usalimia kila mtu.
Mama bye.
Habari yako, umeshindaje? Haya, salamu alaikum.
Mama.
Salamu toka mwanzo mpaka mwisho wa barabara. Wambua salamu ni sunna, usiposalimiana ni shida.
Ibinyalo ukiguo. Ibinyalo guo. Ungekanyaga tu mkia.
Kwa ikawa tutatembea taratibu wenyewe, taratibu taratibu, mwende bibi harusi.
Umeona dogi? Umeona dogi?
Ilikuwa tuna haraka kufika,
Umeona dogi?
Mama. Bye bye.
kwa nataka tufike tupumzike wenyewe. Si ndo hao tukafika, tukampata mtoto hapo amekaa, mtoto dadangu antulia mwenyewe. Mtoto mmoja alikuwa ashaingia ndani kwangu kunyumba, sababu safari na watoto yachokesha, yachokesha sana. Nataka tu pikipiki. Nimwambia matatu impanda bei 30, pikipiki ni 150, 150 nakwambia, kutoka sitting room mpaka bafuni 150.
Ni nini waumwa?
Lakini haina shida, hivyo hivyo tutaishi.
Ulikuwa umelala? Njaa? Ha?
Waambiwa haina na mwaka biashara, tuongee, ndo hivyo. Hata kama hapo ikawa wanaongea ongea ya nini, mbona uko nje? Yasema ati alikuwa nje, alikuwa yuasoma.
Nzuri.
Sasa kama ungekuwa unakula chakula ya 100 singekuwa ni mimi.
Mimi hata nikashtuka, yasoma hapa nje huyu mtoto. Kitabu ndo hicho CBE, nakwambia CBE. Kwa soma sijui ndo computer science.
Nakuweka
Mwenyewe akaketisha mtoto hapo, kaangalia angalia rada rada vipi.
Tuomoke.
Tukaona tukae hapo na dadangu kwa sababu watu wanasema tofanana tofanana. Basi ni mapacha, lakini najua wajua kabisa nani mkubwa kati yetu, mwajua mapacha.
Anaitwa nani?
So asanteni sana guys kwa kuwa nami tangu mwanzo wa video mpaka tamati. Ningependa niwaambie karibuni Magongo Mwagosi. Subscribe to my channel, like this video and comment una watch ukiwa wapi. Kama uko Kisauni andika Kisauni, yaani mahali popote ambapo huko. Bye.